Angeuza 2000 debe bado haimlipi.
Kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara, wanasema wakazi wa kijiji cha Ilindiwe wilayani Makete.
Sasa mtu anajikuta yani usafiri wa kutoka.
Mapema hii leo nimewasili kijiji cha Ilindiwe ambako wakazi wake wanahisi kwamba serikali imewasahau tangu nchi ilipojitwalia uhuru.
Mtu kama kiumwa kama huku sometime huwa tunambeba kwenye mianzi tunanyopa kabisa, yani hakupitiki kabisa kabisa. We mwenyewe umepita huko umeangalia, je, kifuku, yani hakupitiki kabisa.
Ni wananchi wengi wanaathirika na uchumi, ndio maana unakuta wanashindwa kuwa na maendeleo kwa sababu yani miundombinu imekuwa ya shida sana.
Mpaka leo greda kama greda, watu wakija hapa kijijini watu watashangaa, wanaweza wakalikimbia hata kulikimbia kwa ni kitu gani?
Kilio hiki si kwa wakazi pekee bali hata kwa wafanyabiashara wanaofika kijijini hapo. Wimbo wao ni mmoja tu, ubovu wa miundombinu ya barabara.
Unaweza kuwa na hesabu nzuri ya kutaka kutengeneza fedha labda kupitia mazao ya misitu, labda mbao, lakini gharama za kutoa mzigo na kuweka site zile pale zinasababisha sana changamoto. Yaani unakuta hata faida yako ambayo ulitegemea utaipata inapotea.
Afikeje? Hata angeuza 2000 debe bado haimlipi. Atakapo mpaka akafike getini, akodi pikipiki, yakafike getini mpaka yaende huko kuuzwa, lakini bado wanakatika.
Mazao yetu yote tunayohitaji kuwa yasafirishwe yanashindwa usafirishaji.
Victor Mapunda ni afisa mtendaji wa kijiji hiki. Amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo huku akiungana na wananchi wengine kuiomba serikali kuwatatulia kero hiyo.
Changamoto ya barabara kimsingi imekuwa ikikwamisha shughuli za maendeleo, kwa maana kuna muda tunakuwa tunahitaji huduma hususan za kiusafiri, labda kufikisha huduma katika zahanati na shuleni pia. Kwa kuwa kijiji chetu kinaingiza mapato mengi sana halmashauri, tulikuwa tunaomba basi wajaribu kutuangalia kwa namna nyingine.
Kijiji cha Ilindiwe ni miongoni mwa vijiji maarufu kwa uzalishaji wa mazao ya miti, kilimo cha viazi na mazao mengine mbalimbali ya kibiashara. Wenyeji wanasema kwamba huenda changamoto hii isipotatuliwa mapema, shughuli za kiuchumi huenda zikaporomoka zaidi kutokana na hali wanayokumbana nayo kwa sasa.